Alikuwa na watu wenye kasi, lakini akasema subirini kwanza, mimi nataka kuvuka, sitaki mkacheze mpira, hii sio hatua ya makundi, tutakuja kuzaa. Basi ukaona, lakini mwisho mwisho akasema wamenaniwa, akanitilia kijili kule, akimbie, akanitilia na barua. Ogojefa alikuwa katikati tu pale kwa ajili ya kupress 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, yani ndo anapita ala.
Okojefo. Okojefo.
Nyuma yuko Fernandes, hapa yuko Jekoja. Aise bwana wewe, bwana wewe, Simba hii itatuua sisi. Raha haziishi baba. Walikuwa wanasema oh, fyoko fyoko fyoko, mwisho wao kwele watalizalilisha taifa. Mama Samia Suluhu Hassan atachukia. Mama achukiwe na Simba? Mama anayomuona bora anaweza kufanya makubwa ni Simba, na sio hao watoto wa nani wa kubemendwa.
Sasa mbona wanasema mama mwananchi? Wanasema mama mbona mwananchi?
Lini umemuona kavaa jezi ya mwananchi?
Wanamsemea.
Lini?
Hata kilemba chake cha njano ushakiona.
Wanaosema hao si wanasema tu. Wao wanakwambia mama mwananchi. Kwa sababu gani? Unajua labda aliwachukulia ndege na nini. Sasa siku zote wana Simba unaowaona wametulia. Mara ya kwanza baadhi ya watu wakasema Mzaramo mama anapendelea nini na nini. Nikamwambia nyinyi, Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kupendelea. Yeye anachotaka Tanzania ijulikane sana kimichezo. Ijulikane sana kimichezo. Na kama ijulikane, anajua Simba ana wasiwasi nayo. Lakini huyu mtoto aliyobomendwa hatua moja tete chali tete chali, na alionekana na yeye alikuwa anamuona toka yuko Magufuli. Yeye ndo alikuwa anabaki, sisi tunakwenda kila siku anaangukia shirikisho na shirikisho anapigwa aingie, hata tukawa tunamuita mwaka kundi, miaka 27 hajacheza hata makundi.
Ndio.
Tukawa tunamuita mwaka kundi. Lakini sisi yeye anatuita mwaka robo. Na tulikuwa tunaingia robo mara kwa mara. Sasa mama ana wasiwasi gani? Kamuona yule kabahatisha mara moja kwenye shirikisho ambayo yeye sasa hivi anaitaluza haitaki, kafika fainali akasema a sasa inabidi niwekeze zaidi kwenu nyinyi ili na nyie mfike kwa wale kule, sina wasiwasi nao.
Mama kaita Ikulu.
Ndio maana alivyokuja msimu mwingine na yeye akafika mwaka robo mara hii pale ndo tukaipata ngedere.
Moja.
Sio kwamba hataki chai, pa kuipata ndo mtihani. Birika wapi kibiriti, atatafuta wapi kuni na sukari atapata wapi? Ndo hivyo anaenda kula mahindi, ndo alipotoka. Kwa hiyo akapata chai ngedere, ndo maneno yamekuwa mengi hadi sasa hivi yeye anajiona bora. Jana umewaona kabisa hadi wasemaji wao wanasema sasa hii ndio timu inayokuwa kwenye top 10 ya CAF. Kwa pointi gani? Si umewasikia jana? Anaenda kukusanya tena tena na tena, yeye atabaki kule kule, alafu sisi tuko hivi. Hawezi kufanya ile mlungu shibidu wa kunai kau ya pasi wa pasi aende kunai. Hakuna kwa Simba. Simba hawezi kukubali kusema Mungu anageuka, wajua aje chini wa chini aje juu. Sisi kwenye kafu tutabakia pale pale, na huenda tukashuka zaidi chini, tukawa mpaka nafasi ya 4. Tunaenda kuichukua shirikisho. Mimi nipo hapa. Shirikisho tunaenda kuchukua. Tunaenda kuchukua shirikisho.
Na waambie kundi tunataka Waarabu
Hakuna atakayetuzuia kwenye upande huu.
Mzalamu. Mzalamu.
Mzaramo, juzi tulifanya interview ukamkandia sana Chama.
Na makundi tunataka watu weupe
Ukamkandia sana Chama. Jana Chama amekujibu. Akamwambia bwana, salamu zangu mfikisheni Mzaramo. Ama kaniambia mimi mzee naingia magharibi, mimi nini? Kaanza na kafunga goli zuri.
La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe unanijua Mzaramo mimi? Mimi nacheza boli, sichezi boli.
Unacheza boli.
Wale wachezaji wao wamefanya makosa 40. Beki anachukua anapiga pasi kwa adui. Mimi ningekuwepo Messi ningefanya zaidi ya zile. Si ningemchukua mtu, wewe si unanijua zangu.
Na kitambiki.
Sasa si ndio kitambi unafiki? Kikiwa mchezoni utakiona. Wewe unakiona nikiwa natembea, lakini nikiwa kwenye mcheo wewe unajua.
Ndio.
Si unakujaga bichi soka unaona ninavyowaburuza watu au uoni?
Naona.
Sasa wale Wasomali wa Magoroto wamechoka, wako hoi taabani kama wametoka kuamka hapo hapo.
tena wasingizi.
Lakini amekujibu Chama.
Wanakaa, subiri bana nikwambie, ile hata mimi ningefanya anijibu sasa. Ikikutana na timu bora achezi Chama, wewe ni shahidi. Ikikutana na timu bora wanahitaji jambo, hawamchezeshi, wanamweka nje.
Subiri makundi timu bora.
Hawezi acheze Chama Aziz Ki akae nje, haiwezekani.
Alafu wa uwanja mmoja.
Mimi leo nakwambia, si wanashaingia makundi. Utaniona siku nyingine uniambie Chama kaanza hajaanza. Kaona pale kwamba ule tena tayari shughuli shamba tena na mvua uwali wa kula wima. Kwa hiyo akasema apotelea mbali, Aziz Ki subiri hapa, ingia wewe. Na kazi na wewe na wewe basi, ili mradi mechi waimalize. Hicho ndio ninakwambia.
Kwa hiyo bado msimamo wako ni pale pale.
Hamna kitu, shughuli shamba tena na mvua, yule kashazeeka. Yule alikuwepo enzi ya zamani bwana. Anafanya mambo Chama anaimbwa na Baraka Mpenja haijawahi kuonekana. Lakini sisi tulivyoona hii umri tayari eji imekwenda, huyu hatusaidii kitu. Mbo alipata hivi karibuni tunzo yoyote?
Hajapata.
Sasa ukiona hujapata kwenye misimu zaidi ya mitatu, basi wewe jua tayari jua lishazama. Anua turubai, ingiza ndani, funga mlango, Simba atakutafuna. Nakwambia mimi. Okay, Mungu nakwambia.
Sawa. MZARAMU, Azam FC wamekuvukisha maji, wamekupeleka visiwa vya karafuu Zanzibar pale Amani. Na Hashim Ibwe amesema ana hamu na nyinyi tena. Umepokeaje kwanza safari ya Zanzibar?
Kanipeleka kwa ndugu yangu Jabu Hamisi Injinia, Mzee Kajole, Selemani Jaku, kanipeleka nyumbani mimi kule. Kule ndo nyumbani kule Simba kwetu kule, nilimgarauza juzi tu.
Kumbe hajakimbia
Juzi tu nimemgereuza fainali. Nani Juma Mgunda na Benchika, si tumemgeuza juzi tu pale na timu alikuwa nayo Benchika.
Ndio.
Au umesahau?
Ndio.
Alikuwa anafanya fanya ubaili lakini nimemgeuza. Alivyochukua Juma Mgunda akaja hapa nikampiga tatu. Na Azam hii ilochoka beki pakacha. Ukipiga hivi na hivi umepita. Juzi mechi ya KMC watu walikuwa akili hawana tu. Lakini walikuwa wanawapiga zaidi ya tatu. Kwa hiyo kule anapokwenda ndo kaenda machinjioni kule kwangu kule kwa mzee Jabu wa Miss Engineer. Namuua. Na Mau Kigamboni kaniambia MZARAMU tunakwenda wote. Jua na mimi nipo, mzee wa bandari tuko naye. Kwa hiyo ina maana wale vingunge wa mpira wote, maswaiba wangu wote tunao kule. Wana Simba kindakindaki.
Kwa hajakimbia kitu.
Soka kimbia ndo kajipeleka kwenye tanuri la moto tena. Ili tanuri kubwa lile dogo. Kwa hiyo yule kajipeleka kule. Bora angekuwa na hapa Ngogwe wangemsaidia. Kule yuko peke yake.
Sasa Ngogo ndo timu gani?
Ngogwe wewe wajui? Ngogwe si wamecheza jana Ngogwe. Ngogwe kule hamsaidii kitu. Ngogwe yuko huku kule tunaenda kumng'afua. Tena tutamng'afua nyingi.
Mtu kashinda 6 pale.
Nakwambia Ngogwe yuko huku, yule yuko kule peke yake. Bora angekuwa na huku angemsaidia kidogo mambo ya unyunyumvila. Lakini yuko kule, basi mimi naenda kumkamua kule kule, wala sina wasiwasi. Ndio kaenda tunapopataka, maana shabiki wa Simba wote wamefurahi. Yule kwenda kule, wamefurahi mashabiki wote wa Simba. Naenda kumuua kule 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 kule, wala sitamwacha.
Shukrani bwana MZARAMU.
Pamoja pamoja.
Sasa Ngedere soka mpambana taki.